Umechukua vijana na kuwafanya vile unavyotaka, si ndio? Ujeuri wako ni mbaya sana, umekuponza. Leo ndo mnagundua ukweli. Kumekucha, mnatafuta shuka.
Amna. Lakini pia sasa hivi yani amekuwa anatuwinda sana. Yani hatuna raha kabisa mtaani. Yani tunaishi kama wanyama.
Shikamoo.
Kwa sababu gani unasalimia mimi mdogo, wakati mimi mdogo natakiwa nikusalimia wewe mkubwa?
Usijali, salamu haina shida, ni kuheshimiana tu. Mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo. Hata mimi naweza kukusalimia au hata rafiki yangu pia anaweza kukusalimia, si ndio Bonta?
Ni kweli.
Ah, marahaba na asante kwa kunisalimia mimi.
Sawa, usijali. Twende.
Wewe mshenzi, bado hujakoma eh? Bado unaendelea tu kunifuatilia, na hali ya kuwa wewe mwenyewe uliniambia kwamba tusifuatiliane katika maisha, lakini haukomi tu, si ndio? Sasa hicho ndio ulichokuwa nakistahili. Naongea na wewe, haukomi tu eh? Wewe mjinga, haujakoma tu, si ndio?
Mbona kama mnanifuatilia?
Ni kweli tunakufuatilia. Kuna jambo tunataka tukwambie. Tuna imani utatusaidia. Tumegundua kuwa sisi tulikuwa tuna makosa kutokana na yule kiongozi wa kipuuzi ambaye alitudanganya na akatushika akili zetu. Na tunajua kuwa wewe unatujua sisi vizuri sana, na sisi tunakujua. Tuliaminishwa kwamba nyinyi ni wachawi na sisi tukaamini hilo kweli. Kwa hiyo tumegundua sisi ndo tulikuwa tuna makosa, yule kiongozi sio mtu mzuri kwenye hii jamii, na sasa hivi anataka kutuua.
Leo ndo mnagundua ukweli? Kumekucha, mnatafuta shuka.
Kiukweli amekuwa mtu ambaye anatufuatilia sana. Yaani hatuna raha, hatuna amani mtaani. Tunaishi kama wanyama. Na yeye ndo anajiita kwamba yeye ni afisa usalama, kwamba yeye ndo anafanya, yeye ndo anatupa kazi sisi ili sisi tukuone we mbaya. Tunaomba tusaidie. Tunaomba tusaidie.
Nendeni, nyie mpo huru. Nitalishughulikia hilo na nitamfuata kwenda kumuonyesha. Nyie nendeni.
Ni kweli kabisa unatuahidi?
Ni kweli, kwani nimeshawahi kuwadanganya?
Hapana.
Hapana.
Nendeni.
Sawa.
Sawa.
Huyo mjinga lazima nimfanyie jambo leo. Yaani hawezi tu kunipiga kibao, yani ananipiga kibao mtoto mdogo kama yule mpuuzi mmoja. Yaani mimi mzee wa kifinywa kupigwa kibao na mpuuzi kama yule, hili siwezi kuruhusu likatokea. Lazima nimfanyie jambo. Kwa kuwa yeye kabeba jiwe, wacha na mimi nibebe jiwe ili nikampige la kichwa, ili nifanye kazi yangu kwa urahisi.
We mjinga, haujakoma tu, si ndio? Sasa unaona ulichokipata? Nimekwambia acha kunifuatilia. Au unataka nikumalizie na hii? Au sijui nikumalizie? Kuwa makini sana.
Kikwazo chako nimefika tena. Sasa ngoja nikuvumbike chini ya ardhi. Ujeuri wako nimefanya mimi nimekuweka hapa. Unajeuri sana na una kiburi. Umechukua vijana na kuwafanya vile unavyotaka. Wewe ni mjeuri sana. Niliongea na wewe uache hicho unachokifanya, lakini hukunielewa. Ujeuri wako ndio uliokuponza. Kula ile vumbi la ardhi. Sirudiagi kuongea mara mbili mimi. Nilikupelekea moto vya kutosha, nikakwambia uache hicho unachokifanya, lakini hujaelewa. Leo nimekuelewesha kwa vitendo. Na kuacha hapo hapo ule ile vumbi la ardhi.